Habari za mchana. Simba Sports Club tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu tunafanya kazi na partners bora, partners wenye fikra ya mbali. Kama Ahmed alivyosema, mwezi wa 8 tulisign mkataba rasmi na M-Bet kwa ajili ya senior men's team only. Kipindi kile tulikuwa nawaambia M-Bet na kampuni mbalimbali kwamba thamani ya Simba Queens ni kubwa, malengo ya Simba Queens ni makubwa, na nawaahidi kwamba Simba Queens itakuwa wawakilishi wa nchi yetu na sisi tutaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano mbalimbali. Juzi tu tumeona wachezaji 6 wa Simba Queens wako kwenye kikosi cha FIFA World Cup Under 17. Leo alfajiri wachezaji wote kwa ujumla pamoja na walimu wameenda Morocco kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba Queens kama Ahmed alivyosema ni bidhaa bora na bidhaa yenyewe it's its own product. Ndio maana tulianza mazungumzo, na uhalisia ni kwamba hatujaanza mazungumzo na M-Bet tu. M-Bet walitokana kuwa kampuni bora kwenye negotiations. Tumevutana hapa na pale, thamani ya Simba Queens inaendelea kupanda, na tuliamua tusign mkataba rasmi leo kwa miaka 5 kwa milioni 200 kwa mwaka. 1 billion in 5 years. Na kila mwaka inaongeza by 10%. Ndo commitment ya M-Bet. M-Bet imeonyesha mfano, M-Bet imeonyesha mwanga, inaonyesha kwamba thamani ya soka la wanawake imeongezeka nchini, na hii ni mfano wa kuiga. Tunawavutia pia makampuni mbalimbali. Kama kampuni kubwa kama M-Bet, number 1 betting company Tanzania, inaweza kuinvest kwenye women's football, means kuna value for money. Hawa invest bure, wanaona kwamba kuna value. Watainvest pia kutusaidia na vifaa na vitu mbalimbali. Kama unavyojua kwa sasa ligi ya wanawake haitangazwi rasmi. Watatusaidia pia kuinvest kwenye vifaa na vitu mbalimbali ili Simba Queens na bidhaa ya women's football itaendelea kuuzwa kila mwaka. Mechi zote za Simba Queens ambazo hazioneshwi kwenye mitandao zitaoneshwa kwenye Simba app kwa fursa na uwezo wa M-Bet, kwa investment ya M-Bet. Tukianza mechi yetu ya kwanza kule Morocco Jumamosi, utaona wasichana wetu wanavaa jezi ya M-Bet. Tunajivunia 1 billion shillings for women's football haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea East Africa. Labda waandishi ungeni correct kama nimekosea. Kama sio, tunajivunia kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni wanaona thamani ya maendeleo ya soka la wanawake. Inachukua muda, hata ukiangalia duniani, hata ukiangalia kwenye CAF, idadi ya sponsors kwenye women's football na idadi ya sponsors kwenye men ni tofauti kabisa. Na sisi tunashukuru M-Bet kutupokea, tunashukuru M-Bet kufika kwenye ile target yetu ambayo tuliomba tangu mwanzo. Mahitaji yetu yote kwa ujumla, hii sponsorship kama ile mkataba nyingine, kuna principal amount ya 200 kwa mwaka, but pia kuna bonuses ambao Simba Queens lazima ifike target. Lazima uingie group stage, lazima uingie wapi, lazima ushinde CECAFA. Kuna targets. Sio tu wanasaidia tu na mzunguko wa mahitaji kila mwezi, but kuna targets ili team iwe na motisha kufanya vizuri kule mbele. Kikubwa tunawashukuru M-Bet kuwekeza sio tu kwa Simba Queens but kwenye maendeleo ya soka la wanawake nchini. Tunawashukuru sana, na ningependa nimpe fursa bwana yetu Allen Mushi kutoa ufafanuzi why Simba Queens, why soka la wanawake na why hii ni jambo la kihistoria. Asante sana Allen, karibu.
Thank you.
Malengo kama taasisi una set, kuna malengo ya kimpira na kuna malengo nje ya mpira.
Tuanze na malengo ya Simba Queens nje ya mpira. Hawa wasichana hawapati platform kuonekana duniani. Hawa wasichana hawapati soko kubwa kama soko la wanaume. Na principal reason ni kwa sababu hawaonekani. Leo ukiingia kwenye Google, ukitype Augustine Okra, una clip kama 100 wanavyocheza mechi fulani, training. But leo nikitype Opa Clement, idadi ya clip ni chache. Na tatizo ni kwamba mechi za wanawake hazioneshwi live au hamna coverage ya kutosha. So one of our goals msimu huu ulikuwa kwamba Simba Queens na mechi zote za Simba Queens lazima zioneshwe. Kama hamna broadcaster, sisi tutachukua initiative kama taasisi kuonesha mechi zote live kupitia Simba app. Na leo M-Bet wametuwezesha, wamesema kwamba wataungana na Simba Queens, watahakikisha kwamba kupitia Simba app mechi zote za Simba Queens zitakuwa live. So one of our goals nje ya mpira itatimizwa. Na kupitia live na video clips za hao wachezaji ndio wanaanza kupata soko. Leo kule nyuma uliona Chama aliuzwa, Luis Miquissone aliuzwa. Msimu uliopita kulikuwa na timu mbalimbali wanamtafuta Pape, wanamtafuta nani, Banda na kadhalika. But msimu huu nategemea kuona kwamba mvuto na mwamko kwa ajili ya wanawake ni kubwa, kwa sababu nao clip zao zitakuwa live kwenye Champions League yenyewe, kwenye DStv tutakuwa naangalia.
Nina swali, taangalia kama atalijibu CEO ama atalijibu Allen. Tumezoea kusikia bonus kwa timu ya wanaume inapofika kwenye kila hatua ya mashindano ya kushiriki. Simba Queens inawakilisha East Africa kwenye klabu bingwa barani Afrika, makundi mawili. Sijasikia umeniweka sawa kama umezungumzia kuhusu bonus kwa kila hatua ambayo timu itafika kama sehemu ya morali. Nimesikia nahodha jana anazungumza namna ambavyo wamejiandaa viongozi na mdhamini. Hii ni surprise kwa Watanzania. Hatujawahi kusikia mdhamini mkubwa akaamua kuzungumza wanawake. Unawaambia nini hata huko walipo wakiona taarifa ya uongozi na wadhamini wao katika mashindano haya ambao wanawakilisha East Africa, sio tu Tanzania?
Ndio. So kwenye swala la bonus, kwanza hata nje ya mfumo huu tukiangalia tu mashindano ya CECAFA kwa Simba Queens ilikuwa kabla ya M-Bet. Taasisi tuliamua kutoa bonus ya milioni 100 kwa wasichana kufika stage ya kuwa mabingwa wa CECAFA na kwenda mbele kwenye mashindano mengine kupata ubingwa wa ndani. M-Bet wanatoa bonus mbalimbali. So ni wajibu wao kama wanataka kutangaza hapa wanatoa shingapi kwa kila hatua. But bonus zipo, increment zipo, ili kila tournament, kila kombe kuna financial incentive kwa mchezaji. Wanajua kwamba leo kitetea ubingwa tena tapata hivi. Upande wa M-Bet na taasisi on top ita top up. Sio tu kwamba nawabebesha mzigo M-Bet. Na sisi pia kama Simba tutaongeza. So M-Bet, kama unataka kutoa ufafanuzi, karibu.
Mimi nahisi ameizungumzia vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya majadiliano kwamba okay, tunatoa bonus lakini nyie mmekuwa mkiendelea kutoa bonus hata kabla sisi hatujaingia. Je, mtaacha au itakuwaje? Lakini Simba akasema hapana, bonus ambazo wao walikuwa wanazitoa zitaendelea kutolewa na sisi pia tutatoa bonus. Kwa hiyo hiyo ndo commitment ambayo inakuwa ni win-win situation. Hawa kama alivyosema, sio kwamba wanatuegemea sisi zaidi kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda. Wao walikuwa na part ambao walikuwa wanacheza, kwa hiyo na sisi tunapokuja ni kuongeza nguvu kwa pamoja kuweza kuwasaidia wanawake hao na kuweza wao wenyewe pia wao wanajipa push zaidi ya kufikia malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo Simba wao wenyewe pia they're still in it katika kutoa bonuses na sisi pia tunatoa bonuses. Kwa hiyo zikiunganishwa hivi hakika ni nyingi hata kuliko timu wanaume wanazopata.
La mwisho.